Kwani una maana gani je? Mbona mimi sikuelewi?
Nancy, moyo wangu mimi ushapata mtu sahihi. Ushapata mtu unayempenda. We kwangu ilikuwa ni kama pumziko tu.
Je, ndio kuniambia hivyo mimi leo? Kwa nini hukuniambia mapema lakini?
Nancy, ina maana unataka mpaka nikutamkie kabisa? Eh? Unashindwa kuelewa kabisa. Mtu mpaka anafikia hatua simu hapokei. Eh? Nancy, nimekuambia kwamba wewe kwangu ulikuwa ni kama pumziko. Nilikuwa napumzika tu ili niweze kuendelea na safari yangu. Nimepata mtu ninayempenda.
Kwa mimi ulinifanya ni wa muda kwako.
Au unataka mpaka nikutamkie kwamba sikupendi, sikutaki Nancy? Eh? Unaweza ukaenda Nancy.
Mbona je usinifanyie hivyo? Kosa langu ni nini hasa? Hebu naomba niambie. Nimekosea wapi?
Nancy, niongee nini unielewe? Nikwambie nini unielewe? Eh? Nimeshakwambia moyo wangu umeshapata mtu unayempenda. Wewe ulikuwa ni kama pumziko. Kwa hiyo unaweza kuondoka.
Mbona je, naomba niambie ukweli. Nimekosea nini? Nimewekeza kila kitu kwako. Mimi nakupenda, bado nakuhitaji. Kwa nini unanifanyia hivi?
Nancy,
Unaninyanyasa mimi je? Naomba usinifanyie hivyo basi.
nina kazi nyingi ndani Nancy. Unaweza ukaenda.
Sawa, naondoka. Lakini kumbuka bado nakupenda.
Nancy, nenda bwana. Nina kazi nyingi za kufanya humu ndani.
Je, umeamua kunifanyia hivyo kweli?
Nancy, nenda bwana Nancy.
Sawa, naenda, lakini utanikumbuka.
Nikukumbuke. Wewe nenda bwana. Ha?
Dada bye.
Safi mambo.
Poa.
Dada, shikamoo.
Marahaba, jambo.
Sijambo.
Ulichukua vile vitu ambavyo ulikuwa umeagizwa na kakako?
Ndio dada.
Ah, dada, kumbe ni kweli wewe ndio uliyemsaidia huyu?
Ndiyo.
Ah, mimi nilidhani kwa sababu huyu huwa ni mtundu mtundu sana, nikajua labda amepoteza huko amekwenda kuiba, lakini kumbe ulimsaidia wewe.
Hapana, tulikutana naye barabarani, alikuwa anatapatapa anatafuta hela, kwa hiyo tukaamua kumsaidia. Kwa hiyo hakuiba.
Nashukuru sana dada yangu kwa ukarimu wako, kwa sababu ni binadamu wachache ambao wanaweza wakasaidia tu mtu hata umfahamu, lakini mimi nilihisi wewe ndiye atakuwa ameiba huyu, nilimgombeza sana.
Kawaida tu, ni maisha, maisha ni kusaidizana. Kwa hiyo kama ilitokea kwake, kesho inaweza ikatokea kwangu, kwa hiyo ndio hivyo.
Basi sawa dada, karibu basi hata nyumbani.
Asante, nitakaribia japo sipajui.
Ah, sio mbali sana na hapa. Unaona ukinyosha na hii njia hii, kwa mbele pale kuna njia mbili. Moja imeenda kulia, alafu nyingine imeenda kushoto.
Sasa hapo cha kufanya unapita njia ya kushoto, unanyosha nayo tu moja kwa moja. Kwa mbele utakutana na nyumba ya Elo. Ukishafika hapo basi ndio hapo hapo nyumbani kwetu.
Ah, basi vizuri, mimi nitakuja, nitatembelea siku yoyote.
Basi sawa, nitashukuru sana.
Haya, haina shida. Ngoja mimi niende sasa.
Haya, sisi tupo kwenye mizunguko tunaelekea huko.
Haya, haya.
Karibu sana.
Unaitwa nani kweli? Ah, okay. Lucas, basi naenda hivi.
Haina shida dadangu.
Haya.
Kiukweli huko nilikotoka sio kwema. Kwa kilichonikuta kule,
Una maana gani Zati?
yani kiukweli nimedhalilishwa. Tena aliyenifanyia vile ni mtu ambaye mimi ninayempenda kwa moyo wangu, lakini leo kanidhalilisha mbele za watu.
Pole sana Zati, lakini kuumizwa ni kawaida. Hata mimi pia nishawahi kuumizwa.
Ni sawa, lakini hujui ni jinsi gani nilivyokuwa nampenda yule. Nilikuwa nampenda kwa moyo wangu wote, lakini leo hii kaishia kunidhalilisha mbele za watu kama vile. Bora walau basi ingekuwa hata ndoto, lakini ni serious, kanidhalilisha mimi.
Najua Zati, lakini hupaswi kuwa hivyo. Wewe ni mwanaume, inatakiwa ujikaze. Kuumizwa kwenyewe kupo.
Ni sawa basi, mi nadhani nimekuelewa, nitajaribu kufanyia kazi.
Basi sawa, ngoja mimi niende, natoka sokoni naelekea nyumbani.
Nimetoka kuumizwa, lakini nimekutana na huyu dada na shangaa.
Yaweza kuwa kama mwanaume sahihi kwangu.
Ni kama ananifanya nakuwa mwenye furaha tena.
Sijui niwe na yeye. Ni sawa mapenzi yanauma, lakini
Nahisi nikiwa naye itakuwa ni sehemu sahihi.
Zati, we Zati, mbona niangalia hivyo?
Si kitu. Aya, basi sawa. Karibu basi nyumbani.
Basi sawa, ngoja mimi nikuache, tutawasiliana.
Haya, poa. Bye.